Haleluya, haleluya. Ni wakati wa kuwekwa huru nafsi yako. Neno la Mungu linazungumza katika Yohana 10:10, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, nahitaji uzima ndani ya nafsi yangu, nahitaji ukombozi ndani ya roho yangu, nahitaji ukombozi ndani ya nafsi yangu. Niweke huru Bwana, niweke huru Bwana, nifungue Bwana, nipate kuwa huru, nipate kuwa salama. Rejesha uzima ndani ya nafsi yangu, rejesha uhai ndani ya nafsi yangu. Komboa e Bwana nafsi yangu, ninakukaribisha Bwana maishani mwangu, ukanikomboe, ukaniweke huru, ukanifungue, ukanikomboe, nikawe huru nafsi yangu na roho yangu, nikawe huru maisha yangu yote, nifungue Bwana kwa jina la Yesu aliye hai. Sema kwa jina la Yesu aliye hai, kila pepo, kila roho, kila nguvu iliyokamata nafsi yangu, achia kwa jina Yesu, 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 achia kwa jina Yesu. Sema kila roho iliyokamata nafsi yangu, kila nguvu iliyoshika nafsi yangu, achia kwa jina Yesu, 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 achia kwa jina Yesu. Shika moyo wako hapo ulipo kwa jina la Yesu aliye hai. Achia nafsi yake, achia nafsi yake, achia moyo wake, achia ufahamu wake, achia roho yake. Kila roho leo naondoka. Rima kama kobyama remeka makoria bosipata lemema makobya mayata. Achia nafsi yake, achia roho yake, moto kila eneo, achia maisha yake, achia roho yake, achia nafsi yake kwa jina la Yesu aliye hai. Achia kwa jina Yesu, toka kwa jina Yesu, toka kwa jina Yesu, chomoka kwa jina Yesu. Achia nafsi yake, achia roho yake. Rima kobyama rika makoryaba roboshata makobya kara makobya mayata kwa jina la Yesu aliye hai. Ninakuamuru popote ulipo, popote ulipo, achia, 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 chomoka kwa jina Yesu. Achia nafsi yake, achia moyo wake, achia mwili wake, achia afya yake, moto kila eneo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toika kwa jina la Yesu. Achia nafsi yake, achia nafsi yake, achia nafsi yake, achia nafsi yake, achia nafsi yake. Pepo, jini, popote ulipokamata nguvu za kichawi, popote mlipomkamata leo mnamwachia, nawapisha kwa jina Yesu. Achia nafsi yake, achia nafsi yake, achia maisha yake, achia kwa jina Yesu, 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 achia kwa jina Yesu. Nafungua akili zake, nafungua nafsi yake, kila mahali uliposhikwa leo nafunguliwa. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, niweke huru Bwana, niweke huru Bwana, tawala ndani ya maisha yangu, nifungue Bwana, nifungue Bwana, kwa jina la Yesu. Achia nafsi yake. Rudia tena, sema ero uliyekamata nafsi yangu, achia kwa jina Yesu, achia kwa jina Yesu. Sema ero uliyekamata nafsi yangu, achia kwa jina Yesu, achia kwa jina Yesu, achia kwa jina Yesu.
Achia kwa jina Yesu. Achia kwa jina Yesu. Sema toka. Sema toka. Sema chomoka. Toka ndani yangu. Sema achia maisha yangu. Sema achia maisha yangu. Sema mlango wote ulioingilia kuharibu maisha yangu, chomoka kwa jina Yesu. Achia maisha yangu. Achia hatua zangu. Achia roho yangu kwa jina Yesu aliye hai. Kwa jina Yesu aliye hai. Unafunguliwa leo kwa jina Yesu aliye hai. Kilicho ndani yako kinakuachia kwa jina Yesu aliye hai. Kila nguvu iliyokushika inatoroka. Kila pepo anakimbia. Achia nafsi yake kwa jina Yesu. Achia maisha yake kwa jina Yesu. Achia maisha yake kwa jina Yesu. Na achilia moto, moto kila sehemu ndani ya nafsi yako, mahali popote ambako bado umefungwa, hizo kamba za kuzimu, katika kwa jina Yesu hai, vunjika kwa damu ya Yesu. Achia maisha yake. Kamba za kurudishwa nyuma, kamba za kuzimu, kamba za kichawi, itika moja mitatu, katika, achia maisha yake, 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 achia maisha yake. Haya, moja, mbili, tatu, chomoka ndani yake kwa jina la Yesu hai. Karabakoraba kabakobiamalala, katika jina la Yesu hai. Moto kila eneo, moto kila eneo, kuanzia kwenye miguu hadi kichwani, namlisha moto, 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 mwili wako wote ni moto katika jina la Yesu hai. Natuma tumbo lako, naachilia moto kwenye tumbo, kwenye hivyo vifungo, vifungo kwenye tumbo, toka kwa jina la Yesu hai. Achia nafsi yake, achia roho yake, achia tumbo lake, achia kwa jina Yesu, achia kwa jina Yesu, achia kwa jina Yesu. Pepo toka kwa jina Yesu hai, achia nafsi yake kwa jina Yesu hai, achia mwili wake, achia roho yake, achia nafsi yake, achia kwa jina Yesu hai. Natuma moto kila sehemu ya mwili wako, kila sehemu ya mwili wako, nafsi yako yote naifungua kwa damu Yesu. Achiwa kwa jina Yesu hai, achiwa kwa jina Yesu hai, achiwa kwa jina Yesu hai, achiwa kwa jina Yesu hai. Kila nguvu iliyokamata mwili wako, roho chafu kila mahali popote zilipo, natuma moto, moja mitatu, achiwa kwa jina Yesu hai. Moto kwa jina Yesu, moto kwa jina Yesu, moto kwa jina Yesu, moto kwa jina Yesu, achiwa kwa jina Yesu hai. Toka kwa jina Yesu, chomoka kwa jina Yesu, achia nafsi yake, achia nafsi yake. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, kila nguvu iliyonikamata ikaondoke, ikaniachie, ikaondoke, ikaniachie. Sema najifungua kwa damu Yesu. Sema najiweka huru kwa damu Yesu. Kila kifungo, kila magano, kila pepo, kila jini, kwa damu Yesu ali hai, achia maisha yangu, achia mambo yangu. Sema najifungua kwa damu ya Yesu. Sema najiweka huru kwa damu ya Yesu. Kila kifungo, kila agano, kwa jina la Yesu ali hai. Rudia tena, sema kwa jina la Yesu ali hai. Ndio, sema kwa jina la Yesu ali hai, achia maisha yangu. Sema achia maisha yangu. Sema achia nafsi yangu. Sema wewe pepo, popote pale ulipo, na kupiga kwa moto, na kupiga kwa moto. Sema nakupiga kwa moto. Sema popote mlipo, na washa moto. Sema nawateketeza popote mlipo.
Sema maagano yenu, njama zenu, mipango yenu, sema popote mnapotokea, achia maisha yangu. Sema popote mnapokamata maisha yangu, achia kwa jina la Yesu hai. Achia kwa jina la Yesu hai. Sema madhabahu zenu zote naziwasha kwa moto, naziteketeza kwa moto. Ongeza sauti, sema naziteketeza kwa moto. Sema nazivunja kwa moto. Sema kila madhabahu, kila madhabahu inaonifuatilia, inayofuatilia maisha yangu, inayofuatilia maisha yangu, leo, leo tuika kwa jina la Yesu hai. Chomoka kwa jina la Yesu hai. Achia maisha yake, achia maisha yake, achia kwa jina la Yesu hai. Natuma moto kwenye hizo madhabahu zenu, natuma moto kwenye hizo nguvu zenu. Achia kwa jina la Yesu hai. Achia maisha yake katika jina la Yesu hai. Kuna wengine mmekamatwa, wamekamata uchumi wako. Achia kwa jina la Yesu hai. Natuma moto kwa jina la Yesu hai. Popote pale waliposhikilia mambo yako, popote pale waliposhikilia vitu vyako, kwa jina la Yesu hai, nafsi yako inafunguliwa. Achiwa kwa jina la Yesu hai. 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 Funguka, funguka, wekwa huru, funguliwa kwa jina la Yesu hai. Wekwa huru, funguliwa kwa jina la Yesu hai. Unafunguliwa akili zako, unafunguliwa maisha yako. Popote pokuwa umekamatwa, sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, popote waliponikamata, popote waliposhika nafsi yangu, awe ni jini mahaba, awe ni pepo, iwe ni nguvu za uchawi, sema achia nafsi yangu, achia fahamu zangu. Sema e pepo, e jini, enyi nguvu za giza, achia nafsi yangu kwa jina la Yesu. Achia fikra zangu kwa jina la Yesu. Achia mawazo yangu kwa jina la Yesu. Achia hatua zangu kwa jina la Yesu. Sema kila kamba, kamba za kuzimu zilizoshikilia miguu yangu nisisonge mbele, zilizoshikilia hatua zangu nisisonge mbele, katika jina la Yesu. Sema leo, ongeza sauti, sema leo nazikata hizo kamba kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema nazikata hizo kamba, nazivunja hizo kamba kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema najinasua kwenye maagano yao, kwenye vilinge vyao, kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema najinasua kwenye maagano yao, kwenye makusudi yao. Achia nafsi yangu kwa jina la Yesu. Rudia tena, sema achia nafsi yangu kwa jina la Yesu. Tena sema achia nafsi yangu kwa jina la Yesu. Sema popote mlipofunga mambo yangu, mlipofunga fikra zangu, mlipofunga hatua zangu, sema achia nafsi yangu kwa jina la Yesu. Achia fahamu zangu. Sema achia nafsi yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema achia nafsi yangu. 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 Sema kila nguvu iliyokamata nafsi yangu leo inaachia. Sema leo inaachia. Sema madhabahu zenu zote, madhabahu zenu zote zinazonitafuta, sema nazichoma moto. Sema naziteketeza kwa moto. Sema naziunguza kwa moto. Sema naziharibu kwa moto. Sema kila madhabahu, iwe ni madhabahu ya jini mahaba, iwe ni madhabahu ya wabaya, wachawi wanaonitafuta, leo nawapiga kwa moto, piga kwa moto Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Sema kila madhabahu, sema kila nguvu mbaya inayonitafuta naiwashia moto kwa jina Yesu. Sema nateketeza kwa moto kwa jina Yesu. Sema nateketeza kwa moto kwa jina Yesu. Sema kila madhabahu, madhabahu chafu, madhabahu chafu. Sema mtu yeyote anayenitafuta, anayempiga kwa moto. Sema namteketeza madhabahu yake kwa moto. Sema nateketeza madhabahu zao wote wanaonitafuta, moto kwa jina Yesu aliye hai. Sema ninasonga mbele. Sema ninastawi kwa jina la Yesu. Sema ninang'ara kwa jina la Yesu. Sema ninastawi kwa jina la Yesu. Sema chochote, sema chochote, sema chochote kilichopotea kwenye maisha yangu, kilichochukuliwa kwenye maisha yangu. Sema kilichochukuliwa kwenye maisha yangu katika jina la Yesu aliye hai. Sema chochote, sema chochote, sema chochote, sema chochote kilichochukuliwa kwenye maisha yangu. Sema kitu changu chochote mlichochukua leo mnarejesha. Sema leo ninarejesha. Sema ninarejesha ustawi, narejesha ushindi, narejesha baraka, kila kilichopotea. Sema narejesha afya, narejesha afya kwa jina la Yesu aliye hai. Sema kwa jina la Yesu. Sema hatua zangu ninazikomboa. Sema ninakomboa hatua zangu. Sema ninakomboa hatua zangu. Sema ninakomboa hatua zangu. Sema ninakomboa hatua zangu. Mahali popote mlipokuwa mmeweka mikwamo, mahali popote mlipokuwa mmeweka mikwamo, leo, leo mikwamo yenu yote naipiga moto. Sema naiteketeza kwa jina Yesu. Sema kila ukuta, sema kila ukuta mlioweka mbele yangu ili nisisonge mbele, mlioweka mbele yangu ili nishindwe, mlioweka mbele yangu ili nizidi kuombaomba. Sema leo, leo ni mwisho. Sema leo ni mwisho. Sema huo ukuta wa giza na uangusha kwa jina la Yesu, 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 na uangusha kwa jina la Yesu. Sema huo ukuta na uangusha kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunarudi tena, kuna madhabahu unaziona, madhabahu za kichawi ambazo zinafuatilia maisha yako. Sema kwa jina la Yesu, madhabahu yote ya kichawi, madhabahu yote ya kiganga inayofuatilia maisha yangu, leo nakula nawe sahani moja. Sema nakuteketeza leo. Sema popote ulipo, nakuteketeza leo, nakuangamiza leo, nakuteketeza leo, popote ulipo. Sema ninyi madhabahu mnaonitafuta, sema enyi nguvu za giza mnaonitafuta, sema leo nawateketeza kwa moto, nawateketeza kwa moto, nawateketeza kwa moto, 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 kwa moto. Sema popote mlipo, sema popote mlipo, sema maagano yenu popote mlipokaa, ili kunidhoofisha, ili nisisonge mbele. Sema kwa moto, kwa moto nateketeza yeyote aliyekaa njiani kunizuia nisisonge mbele, nampiga kwa moto. Anza kupiga moto, sema nateketeza kwa moto kwa jina Yesu. Yeyote aliyesimama kupambana na maisha yangu, yeyote aliyesimama kupigana na maisha yangu, sema ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto. Rababababa kemebaya rima kama kobiana remememememeba riba kama kama bebe reme kama kobiana rima kama kama mama mumaya. Piga moto, piga moto, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu ni moto, ni moto, lazima uchomoke.
Lazima ustawi. Madhabahu yoyote iwe nina nguvu kiasi gani, kwa jina la Yesu, we madhabahu anguka leo, unaanguka leo, unateketea leo. Ni moto, ni moto. Ni moto, ni moto, ni moto, ni moto. Reme mama mama meba riba kama kama keme rebe baba baba baba. Kila madhabahu, madhabahu yote zipige moto. Madhabahu unaijua inayotoka kwenu, inayotoka kwa jamaa yeyote inayokutafuta, piga moto, piga moto, teketeza, teketeza madhabahu zao, madhabahu zao. Ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, moto. Rima mama mama meba mama kema koma me rima kama kama yata lemesata bakori ba. Madhabahu zozote, madhabahu yoyote ni moto, ni moto, ni katika jina Yesu. Ninasitawi, sema ninastawi, sema ninang'ara. Mambo yetu yanang'ara, familia inang'ara, vitu vyangu vinang'ara. Kila mlipokuwa mmevikamata, leo mnajua, leo mnajua, leo mnajua. Ni moto, ni moto. Rama mama mama me rika maka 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 me rimo bayata baya. Leo najiwa, leo nakuachia ama zetu mazao katika jina Yesu. Achia, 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 achia. Rabaka maka maka me rima kama koriaba katika jina Yesu. Sema mahali popote mlipokamata vitu vyangu, sema eneo lolote mloshikilia mambo yangu, leo mnaachia. Sema leo mnaachia. Sema leo mnaachia. Sema kwa jina la Yesu, ninastawi kila eneo, mipaka niliyowekewa ninavuka kwa jina Yesu, ninavuka kwa jina Yesu. Sema ninavuka kwa jina Yesu. Sema kwa jina la Yesu, naweka moto wa kungojea, ukamngojee yeyote, ukamngojee yeyote, ukamngojee yeyote, ukamngojee yeyote, mahali popote alipo, eneo lolote alipo, anayeshindana na mimi, anayehangaika na mimi, anayepigana na mimi. Sema mahali popote ulipo, mahali popote ulipo, mahali popote ulipo, mahali popote ulipo, na kupiga kwa moto, na kuteketeza wewe. Sema ewe pepo, sema ewe jini, mahali popote ulipo, na kupiga kwa moto. Sema ufalme wenu, sema nguvu zenu, sema mamlaka yenu. Haya ni wizi kwa jina Yesu, haya ni wizi kwa jina Yesu. Sema mitego yenu yote, mitego yenu yote mliotega kwa ajili yangu, ili nidhoofike, ili niharibikiwe. Sema mitego yote naiteketeza leo, naiteketeza leo. Sema popote mlipoweka mitego, sema eneo lolote mlipoweka mitego, mlipokamata maisha yangu, sema mnaachia leo, sema mnaachia leo. Chochote cha kwangu mlichokamata, mlichokamata, mnarudisha mara mia, kinarudi mara mia. Sema kama Yesu aishivyo, mnaachia leo. Sema kama Yesu aishivyo, mnarejesha leo. Sema Sema mmefunga njia, sioni njia, sioni pa kupita. Leo mnaachia, leo mnaachia, leo mnaachia, leo mnaachia. Sema leo mnaachia katika jina la Yesu. Sema yeyote mliyemtuma kunidhoofisha, kuniharibu, sema maisha yote mlioniweka ambayo sio ya kwangu, leo ninakataa. Sema leo ninakataa. Sema leo ninakataa. Sema leo ninakataa. Haya maisha sio ya kwangu, sio ya kwangu. Nataka maisha ambayo Mungu aliniandikia, ambayo Yesu aliniandikia, ndiyo ninaishi. Maisha ya kustawi, maisha ya kustawi, maisha ya kung'ara, maisha ya kung'ara. Sema maisha ya kung'ara. Sema maisha ya kung'ara, maisha ya kuwa nyota katika kile unachokifanya. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema ninaweka malaika, malaika wa kungojea, wakamngojea yeyote asiyetaka nifanikiwe, yeyote asiyetaka nistawi, yeyote asiyetaka nisonge mbele. Sema enyi roho za majoka, sema enyi roho za majoka, leo nawateketeza kwa moto. Sema yeyote asiyetaka nifanikiwe, Natuma malaika wanaongojea, wakamngojee popote alipo, wakashughulike naye, wakapambane naye, wakampiga vikali. Anapigwa vikali. Yeyote ananitafuta, sema leo, sema leo ni leo, sema leo ni leo. Wewe unanitafuta, ninakupiga kwa jina Yesu, nakuteketeza kwa moto. Mahali popote ulipo, leo ni mwisho wako, leo ni mwisho wako, leo ni mwisho wako, leo ni mwisho wako. Sema leo ni mwisho wako, katika jina Yesu aliye hai, katika jina Yesu aliye hai, katika jina Yesu aliye hai. Sema leo ni mwisho wako, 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 sema leo ni mwisho wako. Mahali popote ulipo, sema mahali popote ulipo, leo unaniachia, leo unaniachia, katika jina Yesu aliye hai, katika jina Yesu aliye hai. Sema leo mnaniachia, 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 katika jina Yesu aliye hai. Ni wakati sasa wa kuombea akili zako, wa kuombea ufahamu wako, wa kuombea nguvu zako, wa kuombea uwezo wako, wa kuombea ufahamu wako. Sema kwa jina la Yesu, mahali popote zilipokamatwa akili zangu, leo ninajivika akili mpya. Sema leo kwa jina la Yesu aliye hai, akili zangu zinarejeshwa. Sema kwa jina la Yesu aliye hai, ufahamu wangu unafunguliwa. Kwa jina la Yesu aliye hai, akili zangu zinafunguliwa. Kwa jina la Yesu aliye hai, mambo yangu yanafunguliwa. Kwa jina la Yesu aliye hai, vitu vyangu vinarejeshwa. Sema kwa jina la Yesu. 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 Madhabahu yoyote iliyokamata mahusiano yangu ambayo haitaki nifanikiwe kimahusiano, sema hiyo madhabahu naiteketeza kwa jina la Yesu. Naiteketeza kwa jina la Yesu. Anza kuombea ufahamu wako. Sema Roho Mtakatifu, nipe akili, nipe ujuzi, nipe uelewa, nipe ufahamu, nipe neema. Sema kwa jina la Yesu. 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 Akili zangu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Akili zangu zinang'ara, zinachipua, zinaongezeka. Kama Yesu alivyo na akili, na mimi akili zangu zinaongezeka, zinakuwa juu. Nitaona fursa kuanzia leo, nitastawi kuanzia leo, nitang'ara kuanzia leo, nitakuwa juu kuanzia leo. Sema mambo yangu hayatakuwa chini, yatakuwa juu kwa jina Yesu, yatang'ara juu kwa jina Yesu. Sema kwa jina la Yesu aliye hai. Sema kwa jina Yesu aliye hai. Sema kwa jina Yesu aliye hai. Akili zangu, ninachukua akili zangu, ninampa Roho Mtakatifu. Sema Roho Mtakatifu, nipe akili zako. Nahitaji kung'ara kwenye kila eneo la maisha yangu. Sema nahitaji kung'ara. Sema hii hapa nilipo sio kwangu. Sema hapa nilipo sio kwangu. Sema Roho Mtakatifu, nipe akili zako, nipe maarifa yako, nipe ujuzi wako, nipe uelewa wako, nipe neema yako. Sema Roho Mtakatifu, hizi akili nahitaji akili zingine, nahitaji akili zingine, nahitaji akili zingine. Nipe akili zako, nikang'are kila eneo, nikafanye mipango na ikakae sawa. Nikiweka mipango ikafanikiwe, nikiweka mipango ikanyoke. Sema Roho Mtakatifu, inatosha, nimekwama vya kutosha, nimekwama vya kutosha. Sema leo, sema leo ninastawi kwa jina la Yesu. Sema leo Ninang'ara kwa jina Yesu. Sema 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 kwa jina Yesu aliye hai. Ninavuka. Sema ninavuka. Ninaenda ng'ambo ya ustawi wangu. Sema ninaingia kwenye ustawi wangu. Sema ninaingia kwenye ustawi wangu. Sema ninastawi kwa jina Yesu. Sema ninastawi kwa jina Yesu. Sema ninastawi kila eneo. Sema kwa jina Yesu. Navuka kwa jina Yesu. Kila vizingiti mlivyoniwekea niendelee kubaki hapa hapa. Sema nakataa. Sema sikubali. Sema sikubali. Navuka kwa jina Yesu. Navuka kwa jina Yesu. Navuka kwa jina Yesu. Vuka sasa. Sema ninavuka. Sema ninavuka. Sema ninavuka. Sema ninavuka. Sema ninavuka. Sema ugumu ninaouona leo ni mwisho kwa jina Yesu. Sema kama Yesu aishivyo, leo ninavuka. Ninastawi kwa jina Yesu. Ninastawi kwa jina Yesu. Ninang'ara kwa jina Yesu. Ninang'ara kwa jina Yesu. Maana imeandikwa, sisi ni uzao wa kifalme, na mfalme lazima amiliki, na mfalme lazima stawi. Sema ninastawi. Sema ninastawi. Sema ninastawi. Oh, rabashata bakuriaba. Imeandikwa, imeandikwa, wote waliompokea aliwapa uweza wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminilo jina lake. Sema kila madhabahu ambayo haitaki nifanikiwe kwenye kazi zangu, sema kule kwenye kazi zangu, sema kule kwenye kazi zangu, sema madhabahu yoyote isiyotaka nifanikiwe, isiyotaka nifanikiwe kule kwenye kazi zangu, kule kwenye kazi zangu, sema kwa jina la Yesu ninastawi kwenye kila jambo. Sema mambo yangu yanastawi. Sema familia yangu inastawi. Sema kazi zangu zinastawi. Sema biashara zangu zinastawi. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema ninastawi kila eneo. Ninastawi kwa jina la Yesu. Sema ninastawi kwa jina la Yesu. Sema kama Yesu alivyo juu na mimi nakuwa juu. Sema kama Yesu alivyostawi nami nastawi katika jina la Yesu ali hai. Pata muda kidogo, tutaanza kusoma neno. Tutaanza kusoma neno, utakuwa unasikiliza. Utakuwa unasikiliza. Baada ya neno hilo tunaingia sehemu nyingine ya pili, sehemu ya ushindi zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Wewe ni mshindi kwa jina la Yesu. Wewe umeshinda kwa jina la Yesu. Haukamatiki tena kwa jina la Yesu. Ni wakati wa kushinda kwako. Umevuka kwa jina la Yesu. Umestawi kwa jina la Yesu. Umestawi kwa jina la Yesu. Tunakusoma kitabu cha Warumi, kitabu kile cha Warumi ile sura ya 8. Utakuwa unasikiliza tu. Baada ya hapo tuingia kwenye maombi. Kwa nini tunasoma neno wakati huu? Tunasoma neno kwa sababu tunapofanya maombi ya vita tunaishiwa nguvu ndani yetu. Nguvu zinapungua. Kwa lazima ujichaji kwa neno. Lazima ujichaji kwa neno. Lazima tujichaji kwa neno. Lazima ujichaji kwa neno. Utasikiliza neno, baada ya neno utajisikia ndani yako kuna nguvu nyingine. Na kama kulikuwa na ugonjwa utakuta umeondoka. Mpaka tunapomaliza maombi haya, chochote kilichokukamata kinakuachia. Lolote lililokukamata linakuachia. Mpaka unamaliza maombi haya, chochote kilichokukamata kinakuachia. Katika jina la Yesu aliye hai. Tutaanza, tega sikio lako. Kuanzia Warumi 8 mstari wa kwanza. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Hakuna hukumu ya adhabu. Warumi 8:2, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya mauti, ya dhambi na mauti. 3, maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyo dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanaye mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Haleluya, haleluya. Sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Mambo ya Mungu yanatimizwa ndani yetu, tunakamilishwa ndani yetu, tunakuwa wazima ndani yetu, tunakuwa huru ndani yetu, tunakuwa imara ndani yetu, kwa kuwa Yesu anaishi ndani yetu, Roho Mtakatifu anaishi ndani yetu. Hatutaki kukamatwa kamwe. Usikubali wakuchezee. Hao ni vibaraka wetu, hao wako chini yetu. Sisi ndio tunatakiwa tutawale, tumiliki, tuwe juu zaidi katika jina Yesu aliye hai. Mstari wa 5, kwa maana wale wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kutii. Wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yetu, rudia hili neno, sema lakini ikiwa, rudia, sema lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awe yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Sema Roho wa Kristo jaa ndani yangu. Sema Roho wa Kristo ingia ndani yangu. Sema Roho wa Kristo tawala ndani yangu. Sema Roho wa Kristo bubujika ndani yangu, furika ndani yangu, furika ndani yangu, furika ndani yangu. Mstari wa 10, na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Sema roho yangu i hai kwa sababu ya haki. Rudia tena, sema roho yangu i hai kwa sababu ya haki. Sema roho yangu i hai kwa sababu ya haki. Sema kwa sababu ya haki. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataiuisha miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yenu. Sema kwa roho wake anayekaa ndani yenu. 12, basi kama ni hivyo ndugu, tu wadeni, si watu, si wa mwili, tuishi kwa kufuata mambo ya mwili. Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa, bali kama mkiafisha mambo ya mwili, kwa roho mtaishi. Sema kama tukiafisha mambo ya mwili, kwa roho tutaishi. Sema ninaishi. Sema nitaishi. Sema ninaishi kuanzia leo. Sema sitokamatika. Sema ninaishi kwa jina la Yesu. Sema mambo yangu yanaishi. Sema kazi zangu zinaishi. Sema ninastawi kwa jina la Yesu. Sema ninastawi kwa jina la Yesu. Sema ninastawi. Sema ninaishi. Sema ninaishi kwa jina la Yesu aliye hai. 14, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Sema Roho wa Mungu niongoze maisha yangu. Sema Roho wa Mungu niongoze maisha yangu. Sema Roho wa Bwana ongoza maisha yangu, ongoza kazi zangu, ongoza wiki yangu, ongoza wiki yangu, ongoza siku zangu, ongoza wiki yangu yote. Sema Roho wa Bwana, niko tayari, niongoze Bwana. Sema niongoze, sema niongoze, sema ongoza maisha yangu, sema ongoza kazi zangu. Ninapotembea wakakuona wewe, wakakuone wewe, wakuone wewe. Sema ninapokaa nitangaze, nitangaze. Sema nitangaze, sema nitangaze. Sema Roho Mtakatifu, ninapotembea, ninapoongea, wakuone wewe, wakuone wewe, wakuone wewe, wakuone wewe. Sema kwa jina la Yesu aliye hai. Sema 15, kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanya wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. 16, Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Sema mimi ni mtoto wa Mungu. Sema mimi ni mtoto wa Mungu. Sema mimi ni mtoto wa Mungu. Sema mimi nimekombolewa. 17, Na kama tu watoto, basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Kwa maana nayahesabu mateso wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule. Sema kama utukufu ule. Sema kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa watoto wa Mungu. Sema wewe ni mtoto wa Mungu. Sema mimi ni mtoto wa Mungu na viumbe vyote. Sema viumbe vyote vinasubiria nifunuliwe mimi kama mtoto wa Mungu, niliyestawi kila mahali, niliyeng'ara kila mahali, niliye juu kila mahali. Sema kila eneo watanijua mimi ni nani. Sema kila sehemu watanijua mimi ni nani. Sema kila eneo watanijua mimi ni nani. Watanijua mimi ni nani. Sema watanielewa mimi ni nani. Sema watanijua mimi ni nani. Sema watanijua mimi ni nani. Sema watafahamu mimi ni nani. Kwa jina Yesu Kristo aliye hai. Sema kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Jipige kifua, sema mimi ni mwana wa Mungu. Na viumbe vyote vitajua kwamba mimi ni mwana wa Mungu. 20. Kwa maana viumbe vyote pia vilitiishwa chini ya ubatili, si kwa hiari yake, ila kwa sababu yake yeye aliyevitisha katika tumaini. Kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru na kutolewa katika utumwa wa uharibifu, hata viingie katika uhuru wa utukufu wa watoto wa Mungu. Kwa maana twajua ya kuwa viumbe vyote pia vinaugua pamoja navyo, vina utungu pamoja hata sasa. Wala si hivyo tu, ila na sisi wenyewe tulio na malimbuko ya Roho, sisi pia tunaugua katika nafsi zetu, tukitazamia kufanya wana, yaani ukombozi wa miili yetu. Kwa maana tuliokolewa kwa taraja, lakini kitu kitarajiwacho kikionekana hakuna taraja tena. Kwa maana ni nani anayekitarajia kile akionacho? Bali tukikitarajia kitu tusichokiona, twakingojea kwa saburi. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkika. 27. Naye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. 28. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. 29. Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishe kwa mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wake, mandugu wengi. 30. Na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliohesabia haki hao akawatukuza. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Na kuuliza na wewe. 32. Yeye asiyemwachia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Ni nani atakaye washtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Ni nani atakaye wahukumia adhabu? Kristo yeye ndiye aliyekufa, naam, na katika hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. 35. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au ni shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Na kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. 37. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. 38. Kwa maana Kwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Sema haleluya. Hii ni staili ambayo tunaitumia tunapoomba maombi ya muda mrefu. Unakuwa unasoma neno halafu naomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma neno, omba. Soma neno, omba. Utaomba masaa na masaa. Twende sasa. Tunaenda kuombea wiki inayokuja. Sasa tunaenda kuombea wiki yako. Sema kwa jina la Yesu, ninaiombea wiki yangu ikawe ni wiki ya amani. Sema ikawe ni wiki ya furaha. Ikawe ni wiki ya ushindi. Sema ikawe ni wiki ya baraka. Sema ikawe ni wiki ya neema. Sema kwa jina la Yesu, natamkia mapambazuko yangu, nikaione furaha. Chochote ambacho hakikuwa sawa kikawe sawa. Lolote ambalo halikuwa sawa likawe sawa. Sema kwa jina la Yesu, ninaombea wiki yangu yote nikastawi sana, naitamkia baraka, mambo yangu akafanikiwe. Sema nikastawi sana. Sema mipango yangu yote ikafanikiwe. Sema mipango yote ikafanikiwe. Sema ikawe ni wiki ya neema, ikawe ni wiki ya uzima. Sema ikawe ni wiki ya uzima. Sema ikawe ni wiki ya baraka. Sema ikawe ni wiki ya neema, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Sema ikawe ni wiki ya neema. Sema ikawe ni wiki ya neema. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai. Anza kutamka baraka, anza kuinenea. Ikawe ni wiki ya mafanikio sana. Sema nene, ikawe ni wiki ya baraka. Anza kunena baraka, anza kuachia, tamka neno. Biblia inasema sisi ni watoto wa kifalme. Mungu aliumba dunia kwa neno, na sisi vitu vyetu tutaviumba kwa neno. Umba kwa neno, umba kwa neno. Umba, unataka kitu gani kitokee wiki inayokuja? Umba kwa neno, tamka kwa neno. Sema nataka ustawi, tamka ustawi, tamka baraka, tamka ushindi, tamka neema, tamka uzima, tamka kwa jina Yesu. Karaba mama kemea rika makoria bosika rabashanda rabakoria ba. Tamka uzima, tamka ushindi, tamka baraka, tamka neema. Karabakobia naba rika makobia ma rebebebe kobia masete karabashanda rabakoria rima kama kama keme rabashata bakoria rika makoria ba rima sata bakama komia katika jina la Yesu. Tamka uzima, tamka uzima, tamka uzima. Sema kwa jina la Yesu, ninastawi kila nao. Sema mambo yangu yakang'are, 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 yakang'are. Sema natuma malaika. Sema natuma malaika wakanitangulie, wakafanye njia pasipo njia, wakaniepusha na roho za hasara. Kila roho ya hasara iliyokusudia kunipata wiki inayokuja, sema naiteketeza kwa jina la Yesu. Sema naiangamiza kwa jina la Yesu. Sema naiteketeza kwa jina Yesu. Sema naiangamiza kwa jina Yesu. Sema naiteketeza kwa jina Yesu. Sema naiangamiza kwa jina Yesu. Sema kila roho iliyosimama, iliyojiandaa kupambana na mimi wiki inayokuja, sema naiangusha kwa jina Yesu. Sema naiteketeza kwa jina Yesu. Sema kila mipango walioipanga kunidhoofisha, kuniharibu, kunifanya niendelee kuishi maisha magumu, sema wiki inayokuja sitaishi maisha magumu. Sema nitastawi sana. Sema nitafanikiwa sana. Sema na kila fedha itakayopita mikononi mwangu, sema kila fedha itakayopita mikononi mwangu kwa jina Yesu aliye hai. Sema kwa jina Yesu aliye hai. Sema kwa jina Yesu aliye hai, natakasa mikono yangu. Sema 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 enyi mikono. Sema enyi mikono, naachilia moto kwenye mikono yangu. Sema naachilia moto kwenye mikono yangu. Kila nitakachokigusa kikastawi. Sema naachilia neema kwenye mikono yangu, kila nitakachokishika kikafanikiwe, kila nitakachokigusa, kila nitakachokifanya kwa mikono yangu kikafanikiwe. Sema naibariki mikono yangu. Sema naibariki mikono yangu kwa jina la Yesu. Sema naibariki mikono yangu kwa jina la Yesu. Chochote nitakachokishika, iwe ni kazi, chochote nitakachokishika, nitakachokifanya, kilicho chema kikastawi. Anza kuombea akili. Sema, e Mungu, nipe maarifa, nipe ujuzi, nipe ufahamu, nipe neema, nipe baraka. Akili zangu zikaone fursa, zikajue cha kufanya, kwa maana imeandikwa kwamba mafuta yakayo ndani yetu hutufundisha, wala hatuhitaji mtu atuambie kitu, atufundishe kitu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, akili zangu nazifungua, zikaelewe sana, zikajae mwangaza, zikaone cha kufanya. Sema zikaone fursa, zikajue namna ya kupangilia mambo, zikajue namna ya kufanya vitu ili vifanikiwe. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, akili zangu zikajue cha kufanya, zikaelewe cha kufanya. Sema kwa jina Yesu. Sema kwa jina Yesu, akili zangu zikajae maarifa, zikajae ufahamu, zikajue cha kufanya, zikaelewe cha kufanya. Sema kwa jina la Yesu, Baba, nipe roho bora, nipe roho bora. Sema nipe roho bora. Sema nipe roho bora. Sema nipe roho bora. Nitakachokifanya unipe roho ya upekee. Nitakachokifanya kikao na upekee, watu wakanifuate, watu wakanijie. Sema kibali changu kikaongezeke. Sema neema yangu ikaongezeke, ufahamu wangu ukaongezeke, ujuzi wangu ukaongezeke. Sema ninaziombea akili zangu mahali zilipokoma kufikiria, mahali ambako haziwezi kufikiria, zikafunguliwe. Sema zikawekwe huru. Sema zikafunguke. Sema nazifungua akili zangu. Sema Bwana Yesu, nipe akili nikastawi. Nipe akili katika yale ninayopitia, nione njia, nijue wapi pa kufanya, nijue nini cha kutenda. Sema Bwana Yesu, kuna mahali ninapita, kuna eneo ninapita. Sema hizi akili zangu, sema niongeze ufahamu, niongeze akili, nipe uelewa, nikajue cha kufanya, nijue cha kutenda. Sema nijue cha kufanya, sema nijue cha kutenda. Sema Bwana Yesu, ninaombea kazi za mikono yangu, ninaombea kazi za mikono yangu. Mungu kazistawishe, Mungu kazifanikishe. Sema Yesu nikastawi sana. Sema Yesu niletee mafanikio. Sema Bwana Yesu, utakaponifanikisha nitakushukuru. Na hata kama sistahili, kama yule mwanamke Mkanaani ulipomfanikisha, nifanikishe na mimi, nistawishe na mimi. Sema Bwana Yesu, ninaomba neema ya kustawi, ninaomba neema ya kufanikiwa, ninaomba neema ya kuwa juu. Sema Bwana Yesu, nipe hekima, nipe maarifa, nipe ujuzi, nijue namna ya kustawi, nijue namna ya kufanikiwa. Sema Bwana, adui yangu yeyote aliyesimama mbele yangu kuniletea hasara, sema kwa jina la Yesu, ninaachilia moto juu yake, mipango yake, misukuro yake, mabaya yake aliyoyapanga ili nisifanikiwe. Sema hiyo misukure, natuma moto kwenye hiyo misukure, natuma moto kwenye maagano, hizo pembe zake, hizo nguvu zake, sema naziwasha moto. Lazima nifanikiwe wiki inayokuja. Sema lazima nifanikiwe wiki inayokuja kwa jina Yesu aliye hai. Lazima nifanikiwe, lazima nifanikiwe. Sema madhabahu yoyote inayozuia mimi nisifanikiwe, Inayotaka ifanikiwe yenyewe, ambayo inazuia riziki kwenye maisha yangu. Sema hizo madhabahu naziteketeza wiki inayokuja nikafanikiwe. Sema naziangamiza wiki inayokuja nikafanikiwe. Katika jina Yesu aliye hai. Katika jina Yesu aliye hai. Ni wakati mwingine sasa wa kwanza kuomba neema. Ni wakati wa kuomba neema. Anza kuomba neema juu yako. Anza kuomba sasa. Omba neema. Kuna vitu navitamani, kuna vitu navihitaji. Anza kuomba neema. Mwambie Roho Mtakatifu, nipe neema ya kuvipata. Nipe neema ya kuvipata. Kuna vitu navitamani wiki inayokuja, kuna mambo nayatamani. Ni ombi lako la kila siku. Yamkini mwingine unahitaji mtoto, mwingine unahitaji, kuna hitaji unalo. Anza kuomba, Roho Mtakatifu nipe neema ya kupata ile hitaji katika jina Yesu aliye hai. Ninakuombea ukapate kwa jina Yesu, ukapate kwa jina Yesu. Endelea kuomba. Wakati wewe unaomba neema kukipata hicho kitu, mimi nitakuwa nakuombea na wewe katika jina Yesu aliye hai. Iko hivi, katika ufalme wa Mungu hatupati vitu kwa sababu tunastahili, tunapata vitu kwa sababu ya neema ya Mungu. Kwa hiyo usimwambie Mungu ninaomba mtoto, mwambie Mungu ninaomba neema ya kupata mtoto. Ukimwambia hivyo Mungu anakupatia. Ukimwambia hivyo Mungu anakutendea katika jina Yesu Kristo aliye hai. Katika jina Yesu Kristo aliye hai. Endelea kuomba, mwambie Mungu ninaomba neema. Mwingine unataka ndoa, mwambie Mungu nataka ndoa. Mwambie Mungu ninaomba neema. Mwambie Mungu ninaomba neema ya kupata ndoa, ya kupata ndoa. Mwambie Mungu ninaomba neema ya kupata ndoa. Sema Mungu ninaomba neema ya kupata ndoa. Sema Yesu ninaomba neema ya kupata ndoa. Sema Baba ninaomba neema ya kupata ndoa. Sema ninaomba neema ya kustawi kwenye mahusiano, ya kudumu kwenye mahusiano. Sema Roho Mtakatifu, ninaomba kibali cha kung'ara, cha kudumu kwenye mahusiano. Enda kuomba neema. Mwingine utaomba mahusiano, mwingine utaomba kazi. Kadri ya hitaji lako mbele za Mungu, lipeleke mbele za Mungu. Omba mbele za Mungu. Mwambie Mungu ninaomba neema kulipata hili hitaji. Mwambie Mungu yamkini sistahili, nipe neema, nipe neema, nipe neema, nipe neema. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ni wakati wa kupeleka mahitaji yako. Ni wakati wa kumwambia Yesu nitazame. Kama unaweza kupiga magoti, kama unaweza kugaragara chini, kama unaweza kumwambia Bwana nitazame leo, nitazame leo. Mwambie Yesu nihurumie, mwambie Yesu nihurumie, mwambie Yesu nihurumie. Oh, rabashanda rabakori hapa. Endelea kumwambia Yesu nihurumie, kama wale vipofu walipomwambia Yesu, mwana wa Daudi nihurumie. Na wewe mwambie Yesu nihurumie, nipatie, nipe haja yangu, nipe haja yangu. Kama yule mwanamke alienda kwa kadhi katika Luka ile 18 akamwambia sitoki hapa nje mpaka unipe haki yangu. Na wewe mwambie Yesu sitoki hapa, ninaomba unitendee hitaji lako. Unahitaji gani mbele za Mungu? Unahitaji gani mbele za Mungu? Unataka nini mbele za Mungu? Unahitaji nini mbele za Mungu? Unataka kitu gani mbele za Mungu? Mwambie Mungu aliye hai. Mwambie Yesu aliye hai. Mwambie Yesu nitazame. Mwambie Yesu nikumbuke. Mwambie Yesu nitendee. Mwambie Yesu fanya. Mwambie Yesu tenda Bwana. Katika jina lako Yesu, mwambie Yesu tenda Jehova. Mwambie Yesu tenda Bwana. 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 Katika jina lako Mungu, mwambie Yesu tenda. Fanya Mungu aliye hai. Endelea kumlilia Mungu. Mungu ni mwenye huruma. Mwambie Yesu na ijulikane Mungu unayekuabudu, kwamba ni Mungu unayetenda, kwamba ni Mungu unayefanya. Mwambie Yesu nihurumie. Mwambie Yesu nitendee. Mwambie Yesu tenda. Mwambie Yesu fanya. Mwambie Yesu tenda. Mwambie Yesu tenda. Karabashanda rabakoriaba rikamakamakobiana rikamakoriabosika rabashata bakoriabosi limakamakamakobiana rikobosata bakoriabosipata rabashanda rabakoriabo rikamakamamakeme rebeka makoriabosika rikamakoriabosipataya. Mbingu zikakufungukie, Mungu akakusikie, Mungu akakupe hitaji lako, Mungu akakutendee, Mungu akafanye, Mungu akakupe, Mungu akakupe.
Mungu akakupe, Mungu akakupe karabashana rabakoria katika jina la Yesu hai. Yesu akakupe, Yesu akakupe neema kutendewa ikawe juu yako. Mungu akakupe, mbingu zikakutazame, Yesu akakutazame karabashana rabakoria bo katika jina la Yesu aliye hai. Wewe unahitaji, wewe mwenye haja mbele za Mungu. Oh, haleluya. Ninakuombea Mungu akakupe hitaji lako. Yeye ni Mungu wa huruma, akakutazame, akakutendee katika jina la Yesu aliye hai. Ukapokee hitaji lako, ukapokee kwa jina la Yesu, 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 ukapokee kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, mwambie Mungu, ukinitendea nitakutumikia, ukinitendea nitafanya mapenzi yako. Mwambie Yesu, ukinitendea sitotoka kwenye njia zako, nitendea kwa mwaminifu, nitendea kukupenda. Mwambie Yesu nitazame, mwambie Yesu nitazame, mwambie Yesu nitendee, mwambie Yesu nitendee. Karabashandarabakuryaba. Ni wakati mwingine tutaenda kuomba juu ya usiku wa leo. Omba juu ya usiku wa leo. Tunakuomba ulinzi, tunakuomba neema, tunakuomba Mungu akafanye, akakulinde usiku wa leo. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya maombi haya. Nimeomba maombi ya ushindi. Ninakuomba Bwana Yesu, ukanilinde usiku wa leo, ukanitunze, ukanipiganie, ukalinde afya yangu, ukalinde uzima wangu. Sema linda familia, linda kila mmoja. Sema linda Bwana. Sema ninakukaribisha Yesu ndani ya familia ya leo. Ninakukaribisha leo Yesu ndani ya usiku wa leo. Baba ukanilinde, Baba ukanitunze, Baba ukanipiganie. Ninaalika uwepo wako. Sema ninaalika uwepo wako ndani ya usiku wa leo, ndani ya usiku wa leo. Sema ninaalika malaika zako usiku wa leo wakanilinde, wakanitunze, wakanilinde, wakanitunze, nikawe salama, nikawe salama katika jina lako Yesu ninaomba na kukushukuru. Sema kila madhabahu, sema kila madhabahu itakao plani kuja kupambana na mimi usiku wa leo, ninaamrisha moto juu yao, wasiniweze, wasinikamate, wasinishike katika jina Yesu aliye hai. Natangaza kwa jina Yesu, natangaza kwa jina Yesu, katika jina Yesu aliye hai, malaika wakafanya kituo wakinizingira. Sema kwa jina la Yesu, yeyote atakaye thubutu kuja kunisumbua na mpiga kwa moto kabla hajaja. Sema kila mchawi anayenitafuta kwa siri, sema nampiga kwa moto, nampiga kwa moto, nampiga kwa moto, nampiga kwa moto. Sema kwa jina la Yesu, kila mtu katika familia yangu namfunika kwa damu Yesu. Ulinzi ukawe wa kutosha, ulinzi ukawe wa kutosha. Malaika zako Bwana wakalinde, wakatufanyie kituo, wakimlinda kila moja moja. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina Yesu, sema kwa jina Yesu. Ni wakati mwingine ambao tunaenda kuomba juu ya maombi ya kuabudu. Haya ni maombi ya kuabudu special kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Unapomaliza kuomba maombi ya vita kama hivi, lazima ufanye maombi ya kuabudu ili usishambuliwe, ili usibaki kwenye ile state ya vita. Sawa? Kuna wengine wananiambia kwamba nimeomba maombi ya usiku nikaanza kuota ninapambana na watu. Unapofanya maombi ya vita, ili usiendelee kubaki kwenye ile state ya vita, lazima uchange gear. Unabadilika, unaingia kwenye state ya kuabudu. Amen. Karibu shatabakoriaba. Haleluya. Tutaenda kumwabudu Mungu kwa dakika chache. Tutaenda kumwabudu Mungu kwa dakika chache. Haleluya. Haleluya. Oh, yanawezekana. Yanawezekana alipo Bwana, Yanawezekana, yote yanawezekana, yanawezekana alipo Bwana, yanawezekana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda kuendelea kumwabudu Mungu kwa dakika chache kabla hujamalizia. Haleluya. Haleluya. Tunaenda kumwabudu Mungu kwa dakika chache. Hey, hey. Unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza. Haleluya. Tuimbe. Unaweza Yesu, unaweza Baba, unaweza Bwana, unaweza Yesu, unaweza, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza. Mwambie Yesu unaweza. Unapomwabudu Mungu unakuwa salama zaidi. Oh, una nguvu Bwana, una nguvu Bwana, una nguvu Bwana, una nguvu Yesu, una nguvu, una nguvu Bwana, una nguvu Bwana, una nguvu Ye Bwana, una nguvu Yesu, una nguvu, una nguvu Yesu, una nguvu, una oh Baba, una nguvu, hey, una nguvu Yesu, una nguvu, hey. Yesu mwaminifu, mwaminifu Yesu mwaminifu, hey Baba, oh mwaminifu Baba. Mwambie Yesu mwaminifu, mwaminifu wewe, hey. Yesu una nguvu yawe, Yesu una nguvu Baba, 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 una nguvu Yesu, oh Yesu una nguvu, hey. Imba Baba mwaminifu, oh Yesu mwaminifu Bwana, tukiomba unajibu. Mwaminifu, mwaminifu, hey. Mwaminifu, mwaminifu, Yesu mwaminifu, Yesu mwaminifu, we. Yesu mwaminifu, we. Hey. Yesu mwaminifu, we. We. Yesu unaweza. Mwabudu Yesu kwa kinywa chako, kwa moyo wako, kwa roho yako. Unapomwabudu Yesu, uwepo wa Mungu unashuka, Roho Mtakatifu anashuka, anakuhudumia, unakuwa mzima, unaendelea kuwa huru zaidi. Oh, unaweza. Oh, unaweza. Yesu unaweza. Oh, Baba Yesu, endelea kumwabudu Yesu. Yesu unaweza. Oh, unaweza. Endelea kumwabudu Yesu. Mwambie Yesu, wewe ni Mungu mkuu sana. Mwambie Yesu, ninakuabudu kwa kuwa wewe ndiye mlinzi wangu. Wewe ndiwe Mungu wa miungu. Mwambie Mungu asante kwa kunilinda. Mwambie Mungu asante kwa kunipigania. Mwambie Mungu asante kwa kunibariki. Asante kwa kunishindia. Asante kwa kuwa wewe ni baba yangu. Mwambie Mungu asante kwa uaminifu wako, kwa kunipa neema ya kuomba, kwa kunipa neema ya kushinda. Sema asante Bwana kwa kuwa wiki yangu inayokuja itakuwa ni wiki ya ushindi sana. Itakuwa ni wiki ambayo nitakuona wewe Mungu, nitakuona wewe Baba, nitakuona wewe Mfalme, nitauona kimbilio, nitauona mkono wako, nitauona mkono wako, nitaziona baraka zako, Mwambie Yesu ninakushukuru kwa kuendelea kuwa pamoja na mimi. Mwambie Mungu asante kwa kuendelea kunipenda. Mwambie Yesu asante kwa kuendelea kunijali. Oh, rabakamakoriaba rikamandaraboba rebeshata bakoria bosika rikamakamame remeka makoria bosika bayan rika makoria bosika robo shata bakoria ba rika makoria bosika. Katika jina lako Mungu aliye hai, mwambie Mungu ninakuabudu. Mwambie Mungu wewe ni mkuu sana juu ya chochote, juu ya yeyote. Mwambie Yesu ninakuabudu sana. Mwambie Yesu inuliwe. Mwambie Yesu utukuzwe. Mwambie wewe ni Mungu mwaminifu. Oh rama kama kama ke rimosa tabayanda rebeka kama kama baba riboba yapata. Mwambie Mungu asante, asante kwa ajili ya maombi haya, asante kwa Yesu, ninaenda kukuona, nimekuona, nitakuona. Oh rabasanda rabakoria, asante Yesu, asante Bwana kwa kunistawisha, asante Bwana kwa kuninua, asante Bwana kwa kunishindia. Haleluya, haleluya. Mwambie Yesu asante. Mwambie Mungu asante. Mwambie Yesu asante. Kama unaweza kusujudu hapo ulipo, sujudu mbele za Mungu aliye hai. Sujudu mbele za Mungu aliye hai. Abudu mbele za Mungu aliye hai. Mwambie Mungu sina mwingine ni wewe. Mwambie Mungu sina mwingine ni wewe. Oh rabababa koriama rika kama kamare rebeshata bakoria bosika. Mwambie Yesu ninakuabudu Bwana. Mwambie Yesu ninakuinua Bwana. Oh rabaka kama kobia ribo sata baba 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 rebeka makoria bosika ba. Mwambie Yesu kama si wewe sijui ningekuwa wapi. Mwambie Yesu asante kwa kuwa Mungu unailinda familia, unatulinda wote, unatupigania Bwana. Oh asante kwa maombi yangu siku ya leo. Ni maombi ya baraka, ni maombi ya ushindi, ni maombi ya neema. Oh rama kama komema, sitokuwa tena kama nilivyokuwa huko mwanzo. Mimi ni kiumbe kipya, mimi ni mtu mwingine. Haleluya, haleluya. Amina. Tunaelekea mwisho wa maombi yetu. Tumebakiwa na kipengele kimoja cha sadaka ambacho tunapomaliza maombi sisi taratibu yetu lazima tumtolee Mungu sadaka kwa ajili ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu sadaka ni kumwambia Mungu kwamba asante. Ni sadaka ya shukrani kwamba nashukuru Mungu kwa kumtumia mtumishi wako, lakini pia asante kwa kuwa nilichoomba Mungu umenitendea. Unapotoa sadaka kwa imani ndipo unapoona matokeo. Hata kama hujayaona matokeo kwa macho, unapotoa sadaka ndipo unapoona matokeo zaidi. Sawa? Ndio maana hata kanisani unatoa sadaka. Ukienda kwenye makongamano lazima sadaka. Kila eneo ni sadaka. Kwa sababu gani? Kwenye ulimwengu wa kiroho, ili upate majibu, unapopeleka ombi lazima usukumie na sadaka. Lazima utoe na sadaka mbele za Mungu. Angalia kwenye neno la Mungu, sehemu yoyote ile ambayo mtu alifanya ibada, lazima alijenga madhabahu akatoa na sadaka juu yake. Tuko pamoja? Kwa hiyo hakikisha unatoa sadaka unapomaliza maombi. Sawa? Basi acha nitamke baraka juu yako. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya maombi haya. Ninakushukuru kwa ajili ya sadaka mwanao anaenda kuitoa, ambayo inaenda kujenga ufalme wako na kukuza zaidi ufalme wako. Hivyo Mungu mbariki, muinue, mfanikishe. Sadaka yake aliyoitoa ikaongeze maisha yake, ikaongeze ustawi wake, akazidi kuona matokeo ya maombi yake. Yote aliyoomba leo akayapokee, akayaone, akayashike, akayaguse, akayanuse, akayaone kwa jina la Yesu. Ninatangaza neema kwenye maisha yake ikawe kubwa. Mungu ninakushukuru katika jina la Yesu. Amen. Na utaratibu wetu ni kwamba ikiwa umeshiriki haya maombi, unatakiwa uhakikishe kwa siku, kila siku unasoma Biblia angalau sura moja na kuendelea. Yaani isipite siku kabla hujasoma Biblia. Tena anza vitabu vile vyepesi vya Injili. Soma sura hii moja. Kwa nini usome? Ili uwe salama, kwa sababu nguvu zozote za giza au mambo yote mabaya yatakushambulia kama huna neno. Yakija kakuta huna neno yenyewe yatakushambulia. Kwa hiyo ili uendelee kuwa salama, hakikisha kila siku unasoma Biblia sura moja
Na uitafakari. Yaani huo ndo ushindi wako. Soma sura moja, omba. Kabla hujalala pia soma pia Biblia. Kabla hujalala soma Biblia, omba, utakuwa salama. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Amen.